Amen. Mawazo ya aina hayo shetani anaanza kupanda ndani yako. Wewe unafikiri unaweza kuwa mtakatifu kweli wewe? Wewe unafikiri unaweza ukakaa bila kutenda dhambi wewe? Je, wewe unafikiri wewe ni Mungu? Wengine wanasema wewe unafikiri wewe ni malaika? Mbona malaika nao walianguka? Eh? Wewe unafikiri unaweza? Yule amekwambia uweni watakatifu kama mimi. Maana yake huo uwezo upo au haupo? Upo. Kanisa la Bwana au haupo? Upo. Lakini shetani anaanza kupandia maneno fulani akilini mwako. Anakuletea mawazo. Kama Hawa yuko shambani, je, kweli ukifanya hivyo utakufa? Yesu yuko tayari kusulubiwa, amejishusha mpaka umauti mwisho. Kupitia Petro anakuja, Bwana Yesu hautakufa. Hautakufa. Wewe usijali, hautakufa. Hivyo hivyo anapanda mbegu zake. Pengine na wewe ulikuwa na kiu na hamu na njaa ya aina hiyo, lakini shetani akaanza kuingizia mambo kama hayo akilini mwako. Wengine ukiacha sauti na kuzomewa na shetani, hasa pale wanapokosea, unakosea na kuzomea, oh, mbona umeanguka? Usilikwambia huwezi. Wewe unajiita mtakatifu, unajiita mwana wa Mungu, mbona umeanguka? Mbona umefanya hili? Wengine hiyo njaa na kiu imepotelea wapi? Kwa wanaowazunguka. Watu waliowaleta karibu na wewe wamesababisha njaa yako na kiu yako ikaondoka. Hayo mafundisho nao yasikiliza, sijui neema, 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 neema. Hao watu wanaokaa nao wanakuambia Bwana usijali Bwana. Hey, tuko ndani ya Kristo, usijali Bwana, tunaishi Bwana, endelea tu hivyo Bwana, usijali. Damu ya Yesu. Hawakuongoze kuwa na hamu ile na kutaka ukae vizuri, lakini wao ni kukutia moyo kile ukuchao. Hamna kufokewa, hamna kukemewa, hamna kusaishwa. Mpaka ukiwaangalia nao wako hivyo hivyo. Watu wanaokuzunguka. Wengine watu watatu ni mazingira yale unayokaa baada ya kuokoka, kanisa uliloingia, watu walikokutana nao. Umeingia katika kanisa fulani, wanakwaya wako hivyo, watumishi, unajitahidi wewe usiseme maneno fulani, lakini wanashangaa, bwana mtumishi naye anatumia maneno fulani. Unajitahidi usifanye mambo fulani, mbona wanakwaya nao wanafanya hivi? Mimi nilikuwa najitahidi, mbona wanavaa hivyo nao? Mwisho wa siku, kwa sababu ya mazingira hayo, nao unaanza kuconform. Sama ni lugha ya Kiingereza, nimekosa neno sahihi la Kiswahili. Unaanza kuwa kama wao, viwango vyao. Kile kiwango kiu ulioipokea mwanzoni ulipompokea Roho Mtakatifu Yesu Kristo ndani ya maisha yako, sasa unaanza kuyahamisha na kuanza kutaka na kufanana na wale wanaokuzunguka. Hivyo vitu vitatu. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33 anaongelea kuhusu wale unaokaa nao, mazungumzo unayo entertain, unayoyaweka. Wewe unajitahidi nisiangalie filamu fulani, nisiangalie filamu fulani, lakini watu mbona wale wanaangalia? Nisivae hivi, nisivae hivi, mbona wananisemesha Bwana mavazi, Bwana Mungu haangalii hichi na hichi. Mungu huangalia sijui wapi na wapi. Maana yake amekuwa kipofu. Anaangalia tu sehemu fulani, ni kipofu huko hawezi kuona. Marafiki wa aina hiyo. Aha.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.